Lakini mchungaji watoto wake hajaenda shule. Tuchukulie tu hata kama sio mchungaji, lakini baba anapewa hiyo changamoto, alafu yeye mtoto wake hajaenda shule. Je, unafikiri atakayeanza kumpeleka shule nani? Yaani lazima mtoto, baba na mwana ataangalia sana mtoto wake kwanza, ndipo afikirie kwa mtoto mwingine. Ndivyo hivyo na sisi mahusiano yetu na Mungu. Mungu anataka sisi tuwe na uhusiano wa baba na mwana. Lazima Mungu awe baba kwako. Hapo ndipo utaona kuna ugumu wa maombi yetu na majibu yake. Je, mahusiano yako wewe na Mungu yakoje ambayo yatakufanya wewe upokee majibu kwa haraka? Lazima uwe na mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kiwango cha maombi yako kinatafsiri uhusiano wako na Mungu. Yaani vile ambavyo utakuwa unamuendea mara kwa mara, unavyomsogelea Mungu kila wakati, hiyo inakutambulisha uhusiano wako au inakupima wewe mahusiano yako na Mungu yako kiasi gani. Ni vile ambavyo unampigia mtu simu kila siku. Yaani mimi labda nimekaa baada ya mwaka mmoja ndo kuna mtu ananipigia simu. Na huyu mtu kila akinipigia ananiomba tu. Bwana, mimi nina shida kitu fulani, na ananipigia endapo tu ana shida. Alafu chukulia kuna mtu ambaye yani hata kama hana shida ananisalimia tu, atanipigia simu. Unaendeleaje? Ehe, ninakupigia tu nikusalimie. Yaani yule mtu anakupigia mara kwa mara. Sasa imetokea fursa ya kazi. Labda mimi ndo tuchukulie mfano, nina nafasi hizo za kazi za kuwapa watu. Mnafikiri nitampa nani? Yes, kwa sababu kwanza yule ndo yuko mara nyingi kwenye kichwa changu, mara nyingi ananitafuta. Yaani kibinadamu tu, tuchukue kwa level ya kibinadamu kwamba yule ambaye anakutafuta mara kwa mara ndiyo atakuwa kwenye akili yako siku zote. Yule ambaye atakutafuta wewe kwa mara moja na anapokuwa na shida, yani huyo hawezi kuwa kwenye kichwa chako. Alafu pia utajiuliza, hivi huyu kila anapokuwa na shida ndo ananitafuta? Kwa hiyo mimi ndio nimekuwa yani ndo ananichukulia kwamba ikitokea tu nina shida ndo ananitafuta. Kwa hiyo wakati mwingine mimi sio wa muhimu kwake, ila ninapokuwa na shida, anapokuwa tu na shida ndo ananitafuta basi. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo hata kwa Baba yetu wa mbinguni iko hivyo hivyo, kwamba jinsi utakavyokuwa unamkaribia mara kwa mara, jinsi ambavyo unamsogelea Mungu kila wakati, kila saa, kila sekunde, yaani hapo maombi yako hata utakapokuwa una shida, Mungu atakujibu kwa haraka, kwa sababu una uhusiano wa karibu na yeye. Kwa hiyo ni lazima kuboresha mahusiano yako na Mungu kupitia maombi.